Mnajua Deputy President, mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtu ya kusema ukweli. Ndio huyo wako hapa. Riggy G, ongea na watu ya mlima.
Asante sana watu ya mlima, hamjambo? Chamgei, Yomune, hapa ndio chini ya mlima Elgon. Hata mimi natoka kwa mlima Kenya, na unajua mimi napenda kukaa chini ya mlima, na nimefika hapa kwa mlima. Kwanza mimi nataka niseme asanti kwa kumchagua huyu rais wetu, mkipatia na mimi nikapata. Si mnajua na matatizo mingi ile watu walikuwa wamenipangia kunipeleka Kamiti prison. Kwa hivyo nyinyi mkipatia rais mkaniokoa, nataka niseme asante sana. Otherwise tumefika hapa tukiwa na rais kwa mambo ya maendeleo, na nyinyi watu ya Mount Elgon ni waungwana. Nimetembea hapa tukiwa juu, nimeangalia mahindi, nimependezwa sana, na mkanyagie hapo, na hivi karibuni tutaanza shughuli ingine ya kuandikisha wakulima wale ambaye hawakuandikishwa ndio mpate mbolea. Tumekubaliana? Ya pili, wale akina mama na wazee wamefikisha miaka 70, tumetuma machief, assistant chief, wazee ya nyumba kumi waandikishe hawa ndio wakuwa wakipata marupurupu yao katika kila mwezi. Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nashukuru sana, na mimi nakubaliana na nyinyi. Hiyo mnamwambia rais amfanyie, lazima amfanyie, kwa sababu nyinyi shares yenu katika serikali yetu iko juu zaidi kuliko ile mmepata. Na mimi na confirm tumeangalia nyinyi, lakini bado tunataka tumuangalie iambatane na ile support mliopatia rais yetu, sio? Ni sawa sawa? Kwa hivyo rais akitengeneza hii barabara hakuna makosa. Hii ni haki yenu kutengenezewa hii barabara, si ni haki yenu? Kwa sababu nyinyi ni watu werevu, mlijipanga vizuri, mkaweka kura vile natakikana. Kwa hivyo wakati ya nyinyi kuvuna ni wakati hii, si iko namna hiyo? Si ukipanda mahindi lazima uvune? Kama hujapanda utavuna kweli? Si nyinyi mlipanda mahindi mkaweka bolea mkanyunyizia maji? Hii ni wakati yenu ya kuvuna kwa serikali ya William Ruto. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa mimi unajua napenda kuishi kwa mlima, msinitafutie pahali hapa nijenge. Iko? Mtanitafutia? Kwa sababu mimi unajua nilizaliwa kwa mlima. Sasa nikiwa pale Kakamega silali vizuri. Sasa nyinyi mnitafutie shamba hapa, niko na pesa kidogo ninunue, niweke kaboma hapo, tukuje tukae na nyinyi katika area hii chini ya mlima. Chama yenu ni gani? Harambee! Harambee! Tujenge chama yetu. Hii chama yetu ni ya kitaifa, na hatutaki mambo ya kubadilisha vyama baada ya uchaguzi. Tunataka kuunda chama iko na nguvu. Na mimi nashukuru nyinyi kwa kumchagua huyu Kapondi kama mjumbe wenu, ambaye ni mjumbe anaonekana anaelewa anaenda wapi. Si anaendelea vizuri? Si anaendelea vizuri? Kwa hivyo mngetaka kusikia ma DVD Prime Minister wetu mnamjua? Haya, ndio huyo, mpigie makofi.